إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. يقول الله تبارك وتعالى: يوم تبلى السرائر. Khutba yetu leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu, unwani yake itakuwa imebebwa na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yanayosema katika kitabu chake kitakatifu, yauma tubla sarair, siku ambayo siri zitafichuliwa. Siku hii ni siku ambayo ilikuwa kila mmoja yampasa ajiandae, ni kila mmoja yampasa aichunge siku hii, ili yeye akifika mbele ya Mola wake subhanahu wa ta'ala afike hali ya kuwa amemridhisha Allah jalla jalaluhu, afike hali ya kuwa yale makosa yake ahakikishe kwamba tayari amekwisha kuyafuta wakati uko hapa hapa duniani, kabla hajafika ndani ya siku hii, kwa sababu akifika ndani ya siku hii siri zitakuwa ni zenye kufichuka, siri zitakuwa ni zenye kuwa wazi. Yauma tubla sarair. Qala al-Imam al-Baghawi rahimahullah ta'ala, wa dhalika yawm al-qiyama. Anasema al-Imam al-Baghawi, na hayo kuwa siri zitafichuka siku hiyo ni siku ya yaumul qiyama. Tubla sarair tudharu al-khafaya, kwa maana yale mambo ambayo yalikuwa yamefichikana yatafichuka, yatakuwa wazi wazi. Kama mtu alifanya jambo pahala ambapo hakuna yoyote ambaye alikuwa amemuona, ajue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anamuona, na ikiwa hakutubia jua lile ambalo alilokuwa amelifanya, akifika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala atamdhihirishia, atamuonyesha jambo lake hilo. Allah subhanahu wa ta'ala wakati aliposema maneno haya aliwatahadharisha waja wake wajichunge, wayafanye yale ambayo Allah aliyokuwa amewaagiza, na wajichunge, wajue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaona, anajua kila ambacho mja wake atakachokuwa amekifanya. Kwa maana siku hiyo hata yale matendo ya ndani ya nyoyo ambayo mja anapita katika kumfanyia labda husda mwenzake, katika kumuonea kijicho mwenzake, labda kukapita ndani ya moyo wake maneno fulani, labda kukawa ndani ya moyo wake ameweka azma fulani ya kufanya vitu tofauti tofauti, sawa ikiwa vitu hivyo vya kumridhisha Allah, sawa ikiwa vitu hivyo vya kumkera Allah subhanahu wa ta'ala, basi ajue akifika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala vitu hivyo vitakwenda kudhihirishwa. Ndio maana al-Imam Saadi akasema, watudharu ma kana fil qulubi, na Yatadhihirishwa yale ambayo yalikuwa yamo ndani ya nyoyo vile vile yatakuwa ni yenye kuwekwa wazi. Mja ataambiwa kwamba wewe uliazimia kufanya jambo fulani, kwamba wewe ulikuwa na jambo fulani, kwamba wewe ulikuwa na hichi na hichi na hichi. Sasa mtu ikiwa kwamba Mola wake amemwambia hivyo kwamba kuna siku siri zitafichuka, kuna siku mambo yatakuwa waziwazi, mja huyo atakuwa anachukua tahadhari ya hali ya juu. Sawa ikiwa yeye ni mwanamke amepewa amana na mume wake, basi atakuwa anajichunga katika amana ile, anajua kwamba mume wangu hivi sasa hayupo, lakini atakuwa anahifadhi kile ambacho alichowekewa amana, kwa sababu anajua kuna siku siri zitakwenda kufichuka, siri zitakuwa waziwazi. Sawa ikiwa yeye ni mume vile vile kwamba amepewa amana amsimamie yule mke, lakini kuna mambo labda akenda nayo kombo, kuna mambo labda akenda nayo kinyume akayaficha, ajue kwamba kuna siku siri zitafichuka. Walidhalika, na kwa ajili hiyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fi alhadithi alladhi rawahu al-Imam Muslim, katika hadithi ambayo anasimulia al-Imam Muslim min hadithi Abdullah ibn Umar, kutokana na hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, qala Abdullah ibn Umar anasema qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, idha jamaa Allahu al-awwalina wal-akhirin yawm al-qiyama, siku ambayo Allah atawakusanya wale wa mwanzo na wale wa mwisho katika ile siku ya Kiyama. Kwa maana wale wa mwanzo tangu Nabiullahi Adam mpaka wa mwisho ambaye atakayeondoka duniani, Allah jalla jalaluhu atawakusanya katika sehemu moja. Wayurfa'u likulli ghadirin liwaun, na patajanyuliwa kwa kila yule ambaye alikuwa ametengua ahadi, kwa kila yule ambaye alikuwa ametengua amana, kwa kila yule ambaye alikuwa amefanya khiana, patanyanyuliwa liwaun, bendera. Waqila, na patasemwa hadhi ghadaratu fulani bin fulani, huku au jambo hili ni jambo ambalo alikuwa amelitengua mtu fulani, mtoto wa fulani. Hii ni ahadi ambayo alikuwa ameitengua mtu fulani, mtoto wa fulani. Hii ni amana ambayo alikuwa amekwenda nayo kinyume mtu fulani, mtoto wa fulani. Hii ni khiana ambayo alifanya mtu fulani, mtoto wa fulani. Au hii ni khiana ambayo alikuwa ameifanya katika yale majukumu aliyopewa mtu na bosi wake katika kazi, akaifanya khiana, akajua bosi hajui, akajua kwamba hapa hakuna ambacho kinachojulikana, mimi nishapeta hapa, kama pesa nishazikumba, kama jambo fulani nishafanikiwa. La, ndugu yangu, usibabaike na hizi dhahiri za hali ambazo unazoziona. Walidhalika, na kwa ajili hiyo ndio ahlul ilmi, wale wanachuoni wa hadithi, wakati walipokuwa wanaitolea maelezo hadithi hii, wakasema ndani ya hadithi hii kunapatikana vile vile hathu, kupatikana himizo la watu kujihimiza na kujichunga kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba wajue waja kwamba anawaona waja wake wote, waje wajue kwamba wanaonekana na Allah subhanahu wa ta'ala katika yale mambo yao ya dhahiri na mambo yao ya siri. Kwa hiyo mja anatakana ajichunge kila hali ambayo yeye alikuwa iko nayo, sawa ikiwa anaishi na jamii ambayo inamtambua, sawa ikiwa anaishi katika jamii ambayo ilikuwa haimwelewi, asije akasema sasa mimi nina uhuru wa kufanya nitakalo, kwa sababu wale ambao wananijua niko mbali nao hivi sasa, hawa wote nioishi nao katika hii sehemu hakuna ambaye ananijua. Elewa kwamba Allah jalla jalaluhu yaraka, anakuona, na yeye ndiyo ambaye atakuja kudhihirishia matendo yako hayo unayofanya. Fantabihu lihadha. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu, tuelewe kwamba sisi waja tumeletwa hapa duniani kwa lengo la kumwabudia Allah jalla jalaluhu, Na katika kumwabudia huko Allah subhanahu wa ta'ala amewataka waja wake wasimamie amri zake Allah subhanahu wa ta'ala, na akawataka waja wake yale ambayo aliyokuwa ameyakataza waja wahakikishe kwamba wao hawayaingii mambo hayo. Kadhalika vile vile asitokee yoyote yule akawa ni mwenye kuyaingia mambo hayo, na ikitokea dhahiri yake mja akayaingia mambo hayo, basi waja watekana wasimame dhidi ya mja yule mpaka atubie kwa Allah, mpaka arejee kwa Allah, mpaka akae sawa sawa. Na ikiwa kwamba mja ameyafanya mambo kwa siri, amefanya akaona kwamba hakuna ambaye alikuwa anamuona, ajue kwamba Allah jalla jalaluhu anamuona na atakuja kumlipa na atakuja kumwekea wazi yale ambayo anayafanya mja huyo. Na ndio maana katika ile hadithi ambayo anasimulia sahaba wa Mtume Abu Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi ambayo ipo katika Sahihi Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum wa fi riwayatin ila ajsamikum, hakika Allah subhanahu wa ta'ala haangalii kuangalia sura zenu kwamba huyu sura yake bana ni mweupe, huyu sura yake bana ni mweusi, huyu sura yake bana ni mzuri, huyu sura yake bana ni mbaya. Allah haangalii kuangalia sura zenu enyi waja wa Allah, wala amwalikum, wala haangalii kuangalia mali zenu, tofauti na viumbe wake. Allah mali ametoa yeye, kila mmoja amempa kiwango cha mali. Allah haangalii mali zenu, walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaangalia kuangalia nyoyo zenu na matendo yenu, kila ambacho mja anachokifanya, sawa ikiwa kitu hicho kiko cha dhahiri, Allah ndicho ambacho anachoangalia, sawa ikiwa kitu hicho kiko cha siri, Allah yeye ndicho anachoangalia, na atakuja kukulipa kwa yale ambayo ulikuwa unayafanya. Nyoyo ndizo ambazo Allah anazoziangalia. Kwa hiyo ndani ya moyo wako usafishe moyo wako, usiwe na shirki, usiwe na bid'a, usiwe na maovu, usiwe na jambo lolote lile la kumkera Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hayo wewe unaona kwamba umeyaficha ndani ya moyo wako, lakini iko siku utakwenda kudhihirishiwa katika ile siku utakaosimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atakulipa hata kwamba ufanye. Hakuna yoyote yule ambaye alikuwa anakuona, lakini Allah anakuona, na kwa sababu yeye Allah anakuona, akija kukudhihirishia, akija kukuwekea wazi yale matendo ambayo wewe uliokuwa umeyafanya, unaweza ukaleta udhuru ukasema, ya Rabbi, mimi bana sikuwa mwenye kuyafanya, hebu lete huo ushahidi. Ndio Allah akasema katika Qur'ani, yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun, siku ambayo ndimi zao zitatoa ushahidi na mikono yao itatoa, mikono itatoa ushahidi na miguu yao vile vile itatoa ushahidi kwamba ndimi zilitamka maneno kadha wa kadha wa kadha ya kuvunja udugu baina ya ndugu na ndugu. Ulimi ulisema neno hili na lile katika kuiba mali, katika kusengenya, katika kufanya kadha, katika kusema lile. Kadhalika vile vile mikono itakuwa ni yenye kutoa ushahidi siku hiyo kwa yale ambayo ilikuwa imeshika, kwa yale ambayo ilikuwa imechukua, na miguu vile vile itakuwa ni yenye kutoa ushahidi katika zile sehemu ambazo mja alizokuwa ametembea. Ikiwa za kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi itakuwa ni manufaa kwake, lakini ikiwa ni za kumkera Allah jalla jalaluhu, itakuwa ni hasara kwake. Yauma idhin, siku hiyo, yuwaffihimullahu dinahumul haqa, Allah anatusimulia siku hiyo Allah atawalipa viumbe malipo yao ya haki. Wayalamuna anna Allah huwa alhaqul mubin, na viumbe watajua kwamba Allah yeye ndiyo wa haki, tena ambaye alikuwa wazi wazi anastahiki kuabudiwa, anastahiki kuelekewa, anastahiki kila mja lengo lake lote au mambo yake yote au anamkusudia Allah jalla jalaluhu, asikusudie ulimwengu ambao walikuwa ajila ni wenye kuondoka, bali ikiwa kuna pahala amekerwa Allah, ikiwa kuna pahala anaasiwa Allah, ikiwa kuna pahala Anaasiwa Allah na watu wakawa wanateteana, basi wewe simama kwa ajili ya Allah na fahamu kwamba ipo siku utakuja kukutana na Allah na ipo siku utakuja kuonana na Allah jalla jalaluhu, na yeye ndiyo ambaye atakaye kulipa na yeye ndiyo ambaye atakaye kukupa malipo kutokana na kila ambacho ulichokuwa umekifanya. Ewe ndugu yangu Muislamu, hii ni siku ambayo inastahiki kila mmoja wetu aiandae ama amali yake, ajiandae yeye mwenyewe, awe mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, asiwe muongo kwa Allah jalla jalaluhu. Wewe hata ukiwa unadhihirisha kwamba wewe ni mkweli, kwamba wewe unamwabudu Allah, lakini ndani yake ukawa unamshirikisha Allah, hata kwamba wewe uonyeshe hali yoyote ile ambayo watu watakusema vizuri, watu watakuzungumza vizuri, watu watakuwa wanatoa sifa hizi na zile katika kukuelezea wewe, lakini ikiwa baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala kuna maovu ambayo wewe umeyafanya, kuna mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hajaridhia kwako wewe, fahamu kwamba wewe utakuwa katika hasara ambayo ilikuwa kubwa. Kwa hiyo ibra, enye ndugu zangu Waislamu, kuanzia sasa, ikiwa yupo mja ambaye yeye labda alikuwa anafanya matendo kwa ajili ya kuwaridhisha watu, labda alikuwa anafanya matendo kwa kujificha watu wasimuone, labda alikuwa anafanya hichi na kile kwa lengo kwamba yeye watu wamseme vizuri, wasimseme vibaya, ajue kwamba kuna siku Allah ameisema katika Qur'ani, yauma tubla sarair, siku ambayo siri za waja zitawekwa wazi, siri za waja zitafichuliwa, siri za waja zitakuwa hadharani. Sasa jikague ndugu yangu Muislamu kabla hujafika ndani ya siku hiyo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanye kuwa ni wa kweli, tuwe ni wenye kumwelekea yeye na tuwe ni wenye kusimamia amri zake Allah jalla jalalu kiukweli, hata ikiwa watu watachukia, hata ikiwa watu watatusema, hata ikiwa watu watakukata pande, hata ikiwa watu watasema haya na yale, lakini tunamuomba Allah jalla jalaluhu atupe taufiki ya kusimamia yale ambayo tunajua kwamba hapa tunamtetea Allah na wala hatumtetei kiumbe wa Allah ambaye alikuwa amekiuka mipaka ya Allah, ambaye alikuwa ameasi amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu waliyun dhalika walqadiru alayhi. Allahumma kun lana wala takul alayna, wazidna wala tanqusna, waakrimna wala tuhinna, warfa'na wala tada'na, wansurna wala tansur alayna, wansurna wala tansur alayna. Amin, amin, amin. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah wa aqimis salat.